Mjomba, ukiona kimya hadi saa 4 ufunge mlango usirudi.
BWAKILA, unaenda wapi?
Tunaenda kutembea siku kuna Abdalla Ismaili huko
Uko wapi?
klabu.
Klabu? Wewe hata miaka 18 hujafikisha, klabu unaenda kufanya nini?
Mbona tunaenda genzi?
Lini umeenda klabu wewe?
Jama, siku zote hizi tunazokuwaga tunaenda kuswali tarawih. Tunaenda klabu wenzio.
BWAKILA, hivi akili zako umeziweka wapi?
Klabu.
93.7 EFM Tabora.
BWAKILA, katika maisha yako kitu gani ambacho unakiogopa sana?
Mjomba, mifuko ya rambo.
88.
BWAKILA, mbona chips ulizozileta zina michanga?
Mimi nilikuuliza nikuwekee tomato, ukanijibu nini?
Nimekwambia weka kila kitu.
Kinachokushangaza kukuta michanga nini na ulisema mwenyewe ka kila kitu?
Sasa ndo uweke mpaka michanga?
Tena nimesahau majivu. Nikulete.
92.5 EFM Dodoma, Tabora.
Mjomba,
Anko.
nadhani sasa umeamini maneno yangu.
Yapi?
Kila siku nilikuwa nakwambia Yanga hamwezi Simba. Umejionea mwenyewe kwenye ligi kuu. Tumechukua nini?
Pikipiki.
93.7 EFM Tabora.
BWAKILA.
Anko.
Vipi?
Ah, ucha bwana una chambe ucha tushukuru Mungu.
Nini wewe?
Kumekucha, tunashukuru Mungu tumeamka na pumzi. Wenzetu saizi wamelala hapo mwe.
Sasa hivi tulokutana naye juzi ulisema nani yako vile?
Juzi tulikutana naye
Juzi. Wakati tunatoka supermarket.
supermarket, juzi tulikutana naye. Yupi huyo?
Wakati tunatoka sokoni bwana.
Ah, shangazi yule, shangazi yangu.
Shangazi yako kivipi?
Shangazi yangu kivipi? Nikitoka kuzaliwa mimi anakuja yeye. Baba moja mama moja.
Kuzaliwa wewe afu anafuata yeye. Sasa anakuwa mdogo wako huyo.
Ah, sasa wewe ulivyokwambia shangazi ulielewaje?
Shangazi ni mdogo wa baba yako au dada wa baba yako.
Sasa unachojizungusha umepata.
BWAKILA, mjomba wako kuna hali ambayo amekwambia?
Naam. Aka.
Hakuna chochote alichokwambia kuhusu habari labda hivi huku mamako labda hivi?
Ya. Kuna nini mbona hakuniambia kitu?
Ah, sasa una mdogo wako huku.
Mdogo wangu kivipi?
Umepata mdogo wako dume nalo.
Mmeliokota wapi nalo?
Kumuokota? Mtoto tangu lini akaokota BWAKILA?
Yesu ameniambia mimi nimeokota habari.
Kila.
Mjomba wake na Stani Bakora.
Kumbe wewe ni kutumaga maji ya 1000, ile 1000 unabania, alafu unaenda kunichotea maji ya bomba.
Basi hivyo kakwambia Abdalla Ismaili.
Wewe umejuaje kama kanambia Abdalla Ismaili?
Silopolopo yule domo yake lopolopo.
Kwa hiyo kweli.
Eh?
Kwa hiyo kweli.
Eh?
102.9 EFM Kigoma, Kigoma.
Stani.
Mkude.
Nzo nimekula makofi leo.
Kwa nini?
Si Marekani huku bwana kwenye kuzurura zurura. So mimi kama hata mapolisi.
Kisa nini?
Ah, sijui kuzurura, sijui uzurulaji, sijui nini. Au sijui sura zetu zinaonekana kabisa tu ama tumbo, sielewi.
Asa nawe kwa nini unazurura zurura nchi za watu? Ikawaje?
Wameniuliza swali, sasa sijui nimejibu sawa. Nilivyojibu nasikia kofi. Afu wameniachia.
Swali gani wamekuuliza?
Rais wa Marekani anaitwa nani?
Donald Trump.
Mama we. Ndio maana kumbe wamenitia makofi wapumbavu wale.
Wewe ulijibu nani?
Potezea bwana.
Umejibu nani?
Potezea, potezea.
Sasa useme umejibu nani?
Kumbe ni Tanzania na Marekani rais tofauti.
Sasa ulikuwa hujui?
Ndio maana nimekwambia potezea.
93.7 EFM Zanzibar.
Mkude.
Mkude.
Mukile tu.
Rafiki yangu, nimeona picha yako, yaani umezidi kuwa bonge hatari.
Ya, kwa bonge eh?
Aisee, mwili sio mzuri huo, fanya mazoezi bwana.
Kwani unafikiri mazoezi sifanyi?
Sasa tatizo nini?
Ah, fanya mazoezi sana, ila mtaani kwetu wachai wengi, ndio maana sipungui.
Sawa, chawi na kupungua vinahusiana nini?
Yeah. Nafanya mazoezi mchana najikamua we, usiku wananilisha nyama, tapungua hapo.
Kule
Simba ukipenda niite Chuck Norris na Bruce Lee.
hivi, mbona unamfuatilia sana Bwakila kuliko mtoto wako yule mwingine?
Yupi yule wa kike? We ujue mtoto wa nje yule, watu wamjue yule. Sasa lopoka lopoka, mama BWAKILA ajeje akusikie, nitakuja kukataa ujue, utasema sina mtoto kweli.
Kwa hiyo kama mtoto wa nje huwezi kumfuatilia.
Bwana mfuatilie hata leo. Nimetoka kuangalia picha zake kipindi cha udogo 40.
Unamtunza lakini.
Kumtunza? Mbona hajawahi kupanda stejini hata siku moja afanya show?
Nini?
Tamtunza vipi hajawahi kufanya show?
Alo.
Niambie.
Furu kinyula kama wanavyosemaga wauni huko mjini.
Kwema.
Kwema wapi bwana? Mimi nimekwama hapa na shida ya 500,000, tuna msiba.
Msiba? Msiba wa nani?
Babu yangu amefariki.
Babu yako yupi?
Babu nilochukua jina lake, babu mzaa baba.
Jamani, babu yako mzaa baba, wewe si uliniambia amefariki tena miaka miwili nyuma iliyopita.
Kumbe nilisha kuchanaga.
Hebu acha mambo yako Mkude bwana. Yaani unasingizia misiba mpaka unajisahau sasa. Useme tu una shida na hela.
Lakini si ndio 40 yake leo, ndio 40 sasa.
40 gani sasa?
Tunasafirisha 40 yake, nauli ndo hatuna bana, basi bana.
BWAKILA.
Yes.
Tunga sentensi kwa kutumia neno kufa.
Kutunga ni sentensi.
Yaani utunge sentensi ndani yake kuwe na neno kufa.
Kufa ni mtu afe kabisa. Kesi sasa.
93.7 EFM Mtwara.
Mjomba.
Niambie BWAKILA.
Nimelala usiku, sijui nimeota, sijui kweli, sielewi.
Umeota nini?
Yaani mtu ananikaba ile kama nguvu ananikaba. Kila ninapokuamsha ni mkono haufiki, nikiita sauti nasikika kwa mbali. Wewe usiki bado umelala. Ndoto inamaanisha nini?
BWAKILA, hiyo dalili ya kifo tu.
Kifo? Nataka kufa.
Ndio.
Unajua ndoto hii kanihadisia Dula Abdalla Ismail.
Nini?
R.I.P. Dula, rest in peace. Uncle Stani.
Haya, niambie.
Nikwambie nini, mimi nishachoka kulala peke yangu. Wewe unarudi lini bwana?
BWAKILA, si nimekwambia anarudi very soon.
Very soon. Wewe kila safari very soon. Kila unapoenda nikikuuliza, oh very soon. Kwa nini siku moja usinichukue mimi kila siku upona huyo tunaye?
Nipo na huyo nani sasa?
Sio very soon unazura naye. Kwa nini kwanza usijegede nyumbani muone? Shikamoo.
Marhaba, niambie.
Naomba hela ya shule.
Sasa saa ngapi kwani?
Saa 11 na dakika zake sijui.
Saa 11 unaenda shule kufuata nini?
Mimi nataka niwahi bagia uje.
Bagia? Mimi nilijua utaniambia unawahi masomo, kumbe unawahi bagia.
Elimu haina mwisho anko.
Ila bagia.
Bagia mwisho saa 1:30, ukichelewa muza bagia naondoka. Baba.
Amina babangu kama wewe.
Unanisemaga mimi napata mabuibui shule, manazungushwa masikio. Sasa leo unijibu hapa.
Uliza. Nafikiri kama mimi kama wewe.
10,000 jumlisha 1,000 ngapi?
Mpumbavu, maswali gani ya kuniuliza? 11,000.
Sawa, 11,000. Na 10,000 jumlisha 1 ngapi?
10,000 jumlisha ngapi?
10,000 jumlisha 1.
BWAKILA, mbona majibu yanakuja 11,000?
Ungekuwa unasoma na wewe sasa hivi unarudisha mibuyu kwa babako nyumbani.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na.